KASACO TV. We make it happen.
Yes, karibu na hujambo. Hii ni D1 ambao wanaendelea kufanya mazoezi, lakini pia tumepata bahati hii leo ya kufanya baadhi ya exclusive na mashabiki, lakini pia na wachezaji ambao watakuwa uwanjani hiyo kesho kwa ajili ya kufesi timu ya Hodari kwenye hatua ya nusu fainali ya kwanza kabisa ya KASACO TV. Bro, mambo vipi?
Poa.
Yes, kwa majina labda ya asili unatambulika kama nani?
Mimi kwa majina ya asili naitwa Hussein Olenga. Mimi ni golikipa aliyecheza kwenye timu ya D1, lakini kwa sasa nimeshakuwa mkongwe na mimi ndo kocha wa magolikipa hapa D1.
Wewe ndo kocha magolikipa, una jina moja la utani hivi ambalo mashabiki wanazoea sana kukuita. Ningetaka labda ujitambulishe kwa lenyewe, hususan wajue Hussein anaitwa fulani kwa lile jina ambalo tumemzoea.
Aha. Kwa majina ya utani naitwa Benchere Bora au Lonyoko.
Benchere Bora Lonyoko, ligi ya KASACO TV ambayo kweli imeendelea na tayari tumeona D1 ambayo ilikosa mashindano ya watoto wadogo, mkiwa mmerudi hususan kwa ajili ya kufanya kile ambacho mashabiki hawakukipata kwenye ligi iliyopita. Uchawi unakuwa ni nini hususan mpaka mnafikia hatua ya kuonyesha kabumbu biriani, lakini pia kufika hatua ya nusu fainali, kitu ambacho mashabiki ambao waliwatazama mwanzoni hatua ya makundi na mkazira mchezo wa kwanza hawakutazamia zaidi kuwaona huku?
Ya, naweza nikasema eti mwanzoni hatukucheza mechi ya kwanza, ilikuwa kufatana na hali ya kambi na watu kutokujua mambo ya mpira, ndio maana hatukucheza, lakini tuliwaambia eti tutacheza mpira na tutafanya mazuri. Wenyewe wanayaona, na kuna wengine walikuwa wameshaanza ongea mambo mengi kama watani hawa tunaita wa Groupe Misa. Yaani unawajua Groupe Misa ni timu ya umo juu kama Bilombe, ndo ameshaanza waita wa Groupe Misa. Sisi tunaweza tukasema eti kwa sasa hivi tuko vizuri, tuko vizuri na kila mtu anavyoona mechi zetu ni nzuri. Na hadi kwa sasa wengine hawatambui kusema eti D1 inachezea dawa, ila nacheza mpira kwa kila mtu anaiona na anasema hapo kabisa kombi ipo ya kwenu.
Nilitaka labda kujua utofauti wa D1 ambayo labda ilicheza ligi ya KASACO TV lakini haikuwa na mafanikio zaidi na D1 ambayo tunaiona, utofauti na kitu gani ambacho kimeleta utofauti mkubwa, kasi imekuwa ya kutosha zaidi?
Ya, ni cha kwanza naweza nikasema ni kujituma kwa wachezaji na kocha pia naweza nikamshukuru sana wakocha wawili hapo. Yaani naweza nikasema eti wamejihimiza sana na kusema eti hii kombe inabidi tuichukue, na wachezaji nao wakawapa mkono wakajiunga pamoja wakasema eti tuko pamoja, kombe hili tutalibeba.
Yes, timu ambayo ina muunganiko mzuri zaidi kwenye ligi hii ya KASACO TV, D1 imekuwa ni moja kati ya hizo timu, lakini pia umesema mkufunzi anakuwa ni mzuri sana, kikosi kimekuwa ni kizuri, kimeimarika. Ni wachezaji ambao sio wapya, ni wachezaji ambao tuliwashuhudia hata kwenye ligi zingine ambazo zimeisha. Kitu gani ambacho labda unahisi kocha atakuwa amewasaidia wachezaji?
Aha, hiyo ni vizuri sana. Naweza nikasema eti so watu wanaweza wakasema eti mambo mengi yametendeka na kuna watoto wengi wenye wamekuja kwenye timu, kulikutaniwa watoto, kumeongezeka watoto. Sasa hivi ukiangalia vizuri timu sio watu wazima sana zaidi, naweza nikasema hivyo. Watu wazima ni wale wa kusukuma watoto, twende angalia 1 2 3 tufanye kitu fulani. Yaani na wale watu wazima naweza nikasema eti ndo wamekuja kusisimua timu na kusema eti sisi tuko nyuma yenu watoto wetu mpaka tuchukue iliko.
Yes, kwa mtazamo wako labda kati ya wale wakongwe na hawa vijana ambao wanacheza, unahisi labda timu ambayo inakuwa ni nzuri zaidi ni ya watu gani? Ni ya wakongwe aidha ni hawa machipukizi ambao wanacheza?
Ya, siwezi nikasema eti upande zote mbili eti makongwe ndo wazuri au hawa madogo ndo wazuri. Kukiwa mchanganyiko wote ni wazuri. Naweza nikasema.
Lakini pia mtazamo wako kuelekea mechi ya kesho ambayo inachezwa kwenye uwanja wa Young Boys kule kati ya D1 na timu ya Hodari ukoje? Aidha mmejiandaaje kwa ajili ya kucheza mchezo huo?
Shukrani sana kwa kuongelea hayo mambo. Najua watu wengi wataenda kwenye uwanja wa kuangalia mechi eti kati ya sisi na Hodari. Sisi na Hodari naweza nikasema eti ni mechi ndogo sana. Kivipi? Hauwezi ukalinganisha shule na timu. Ile ni Hodari. Hodari tunajua sisi Hodari ni Epe Hodari CE. Ni shule, sio timu. Kwetu sisi tunaenda kucheza na na wanafunzi.
Kwa hiyo unahisi labda mechi itakuwa ni nyepesi sana kwa ajili ya kucheza hatua ya fainali ya Kasaco TV?
Mechi siku zote haiwezi ikawa nyepesi. Kwa nini? Wote ni wavulana. Wanaocheza mle si wanawake. Wote ni wavulana ndio wanacheza hiyo mechi. Na mechi inakuwaga ngumu. Mkijiangalia mechi inakuja nyepesi. Mkishajiangalia.
Yes, unadhani labda mechi hiyo karata ya ushindi unampa nani? Kwa sababu ni mechi ambayo ni ya kata na shoka kweli kweli, mpinzani na mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani na lazima mmoja aanguke mwingine aendelee na mashindano ya Kasaco. Keti labda ya kuendelea na fainali umempa nani kati ya D1 na Hodari?
Aha, hiyo kabisa inaonekana na tumeshayasikia hata kwenye vitabu, mtu akiwa anaombea watu au anaambia watu kuhusu mambo ya kanisa au nini, kwenye kitabu akishasoma anaanzaka kutoka. Yani hawaanzagi eti kuna kuingia katika kitabu, anaandika kutoka. Na sisi pale kuingia ndio kwetu sisi, hatutakaki kutoka.
Na pia ukiangalia Hodari ni moja kati ya timu ambayo inapiga kabumbu ya kutosha, imemtoa Abey ambaye ni bingwa mtetezi wa ligi hii ya watoto wadogo ambayo iliisha, lakini pia alimtoa jirani yako Feba. Unahisi labda itakuwa na urahisi zaidi kwako kupenyeza na kuingia hatua ya fainali?
Sawa, yani tunaweza tukasema hizo zote timu zenye ametoa yeye, sisi tuna timu kubwa sana zaidi yenye tumetoa. Kama timu hii ya Young Boys iliyotoa Groupe Misa, hiyo tunaweza tukasema eti sisi ndo tuko juu sana zaidi. Tumetoa timu kubwa sana zaidi kuwazidi wale.
Okay. Kuna timu nne ambazo tayari zote zipo hatua ya nusu fainali, na nusu fainali ya Alliance, lakini yupo R ya kwanza na Hodari. Kama wewe D1 ungepewa nafasi ya kuchagua ufesi timu moja kati ya hizo tatu, ungejichagulia timu gani kati ya R1 Alliance lakini pia timu ya Hodari?
Yani timu yenye ilikuwa nzuri kabisa kwa kuchagua, yani niende nichukue kombe kwa urahisi, ilikuwa kwanza tu, yani watupe Alliance kwanza. Jua tukitoa Alliance wale wote wataogopa. Kwa ajili wenyewe waliona kwa Young Boys. Sasa Alliance naye angetoka. Kwa sasa hivi Alliance naye amepumua. Alikuwa ameshaanza sikia tetezi eti na wewe utapewa D1. Akaanza pale pale eti kwa D1 mimi sipo. Munitafutie na mimi mtu mwingine, hapana D1.
Yes, na labda ukiface Alliance ambayo labda hata na wewe unaona ni mzigo kidogo, lakini sio sana kulingana na kauli zako, unahisi kwenye fainali labda ukibahatika kupita, lakini ukikutana na Alliance mechi itakuwa ni ngumu au itakuwa ni nyepesi?
Sawa sana. Najua watu wengi hawakuagi natambua hichi. Wameshaingia, yani waliingia humu kambini lakini hawajawahi kuona mitanange mtu ameshapiga diwani aweze akapiga tena Bilombe. Akishampiga Bilombe aweze akampiga diwani. Hiyo kitu kabisa haikuagi kambini, na wale wote wameshamgusa Bilombe. Groupe Misa, yani kwa sasa hivi sisi tunaweza tukasema yule yoyote, yani yoyote yule mwenye alimgusa Bilombe kwetu ni kutoa.
Kutoa. Lakini pia kuelekea mtanange huo wa kesho ambao ni wa hatari zaidi, lakini lazima atoke mtu, ningetaka labda waambie mashabiki wa timu ya D1 lakini pia mashabiki wa Kasaco TV Cup ambao wanaendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia Kasaco TV, neno moja kwa ajili ya mtanange wa kesho.
Ya, kwani mimi naweza nikasema eti mtanange wa kesho D1 ina mafanikio mazuri na D1 itafunga mechi ya kesho.
Hakuna mchezaji ambaye labda mmeongeza iza mmepunguza kwenye kikosi ambacho tumekizoea?
Kikosi ni kile kile tu cha watu kushabikia, kuwapigia makofi, kuwasukuma kwa nguvu na furaha tele kwao tu.
Yes, neno moja labda kwa wachezaji na viongozi ambao ni wa timu ya D1.
Ya, mimi naweza nikasema eti nawapongeza sana kocha wangu hapa Captain Sise, na mimi mwenyewe najipongeza. Golikipa bora, benchere bora, najiita golikipa bora kwa ajili bora ameshaondoka. Golikipa bora, benchere bora, lonyoko bora na kocha bora kambini wa magolikipa.
Yes, nafasi labda ya makocha bora uliipataje? Aidha hiyo umejikabidhi tu mwenyewe?
Sijajikabidhi ila nimekabidhiwa na timu kwa ajili waliona eti hapa kutakuja kizuri.
Yes, Nimefuata kauli lakini pia kumbukumbu kidogo kuhusiana na kile ambacho umesema, bora aliondoka ukabaki wewe kwa bora. Mechi ngapi ambazo mashabiki wa timu ya D1 Umoja wamekushuhudia kama golikipa wa timu hiyo?
Yani inaweza ikawa mechi mbili na sikupata nafasi kwa kufuatana na yule bora alikuwepo. Sasa nilivyoacha na mimi nikaona bora ameenda na kumekuja watoto, siwezi nikawa tena.
Kipa bora, big up sana. Kesho Young Boys. Mimi ni Captain El Milagroso Zedan nyuma ya kamera. Kama ni mara ya kwanza Kasaco TV online, usisahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata update on new application kutoka Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.